Yes, karibu kwenye Ni Nani ambapo tunaenda kuangalia ni nani ambaye anapaswa kuwa kocha anayefuata baada ya Abdelhak Benchikha kuwa ameondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nani anapaswa kuja kuchukua mikoba yake na anatakiwa kuwa na vitabia gani? Anatakiwa kuwa na falsafa gani? Hicho ndio kitu ambacho tutaenda kukizungumza hapa kwenye Ni Nani, ili tuweze kukupasha wewe unayetutazama uweze kujua ni kitu gani ambacho wekundu wa Msimbazi Simba kama uongozi wanaweza kukifanya ikawa na manufaa kwa klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba. Niko na mchambuzi wangu hapa Yusufu Ramadhani Mpuma ambaye tutakuwa naye kwenye Ni Nani. Yusufu, nani anapaswa kuja kuwa kocha mkuu baada ya Abdelhak Benchikha kuondoka kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba?
Naam. Anayepaswa kuja kuwa kocha anatakiwa awe kocha, kwa maana naam, kwamba anatakiwa awe kocha aliyeshiba, kwa maana Simba tayari wameshatengeneza kautawala kwamba ni timu ambayo ni kubwa kwa sasa hivi.
Anatakiwa kuwa kocha ukiwa na maana ipi?
Kwa hiyo inahitaji kocha mwenye CV, inahitaji kocha mwenye uzoefu, inahitaji kocha ambaye atatengeneza mipango sahihi ili kuendeleza timu ya Simba Sports Club.
Okay.
Naam.
Wanahitaji kocha mwenye CV kubwa kama alivyokuwa Abdelhak Benchikha. Wanahitaji kocha mwenye CV ya katikati kama ilivyokuwa wakina Sven van der Broek, walivyokuwa wakina Gomez, alivyokuwa maybe Patrick Aussems. Wanahitaji kocha mwenye msimamo gani kwenye upande wa dressing room na pale anapokuwa anakutana na viongozi.
Simba kwanza wanahitaji kocha mwenye uzoefu na mashindano ya Afrika, kwa maana tunaona Simba wamekuwa wakiishia robo finali na tamaa yao kubwa wamekuwa wakitamani kuvuka kwenda nusu finali. Kwa hiyo kitu cha kwanza Simba wanahitaji kupata kocha mwenye uwezo, mwenye uzoefu na ligi ya Afrika. Kitu cha pili wanahitaji kocha ambaye atakuja kuendana na falsafa ya Simba Sports Club. Simba Sports Club falsafa yao ni kumiliki mipira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo wanahitaji kocha wa design hiyo. Simba pia watahitaji kocha mwenye maamuzi, kwa maana tumeona hii imekuwa kwa mara nyingi sana, ni kocha anakuja na wachezaji, yani anakuja wakati anaanza na kikosi tofauti kabisa na kile ambacho wanasimba wanategemea, lakini baada ya muda kidogo anarudi kwenye kikosi kile kile ambacho Watanzania wengi wanakifahamu kwamba ni hichi. Yani hatuwezi, yani haiwezekani makocha wote wanayekuja wawe na mfumo.
Katika vitu ambavyo vinasema vimemuondoa Abdelhak Benchikha kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kukosekana kwa wachezaji ambao alikuwa amependekeza kwenye dirisha dogo la usajili.
Naam.
Ameletewa wachezaji ambao si mahitaji yake, ameletewa wachezaji ambao waliopatikana sokoni. Anahitajika mwalimu ambaye atakuja kuendana na hao wachezaji waliopo, au anahitajika kuja mwalimu ambaye ataendana na kile ambacho Abdelhak Benchikha alikuwa anakihitaji, lakini ikaonekana ni kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba wamehitilafiana kwenye sehemu ambayo alikuwa anahitaji mchezaji ambaye amecheza ligi kuu nchini Uingereza ndiye aje kusimama pale kwenye safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba akasema hii pesa kiasi kikubwa, ndio akawaleta kina Jobe, Fred Kouablan. Anahitajika mwalimu wa aina gani atakayekubaliana na wachezaji atakayewakuta, mwalimu atakayekuja kuleta demands zake za wachezaji watakaoenda kuicomplement ile falsafa yake.
Kitu cha kwanza sidhani kama kuna kocha ambaye anapenda kufanya kazi na wachezaji ambao hawampi kile anachokihitaji. Kitu cha kwanza Simba wanatakiwa waingie sokoni kwanza kumtafuta kocha yule ambaye anaweza kuja kutengeneza kitu kwa mashabiki wa Simba. Kitu cha pili, Simba wanahitaji kufanya reshuffle ya kikosi. Ukiangalia asilimia kubwa takriban misimu mitano hii ambayo tunaiona Simba Sports Club katika hatua ya
Wachezaji gani na wachezaji gani wanapaswa kuondoka ndani ya Simba?
kwangu mimi takuwa na listi kubwa kidogo. Yaani ukiangalia
Tutajie kwenye wale 12 wa kimataifa, tutajie wanaotakiwa kutoka. Yaani wale 12 wa kimataifa ambao wapo kwenye klabu ya Simba, wangapi wanatakiwa kutoka na majina yao?
na ukiangalia kwangu mimi ukianza na Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye ana uwezo mkubwa.
Wa kwanza huyo. Nitajie tu wewe Saido.
Saido Ntibazonkiza, Hawa Marijobe wa pili, watatu
Mzee hawafahamu.
Babakari Sari mchezaji mwingine,
Baba Kaisari umemsema eh?
naam,
Mtazamo wako lazima tuuheshimu.
mchezaji mwingine kwenye eneo la big line Inonga Baka, wamruhusu tu aende.
Nyingine
Che Malone Fondoh, watafute beki mwingine.
hivi wewe unatani na wana Simba sio?
Hapana, lakini Inonga Baka,
Kwa nini Che Malone na Inonga waondoke wote at the same time? Yaani unakuwa unatengeneza kitu gani kwenye lile eneo la ukuta wa nyuma?
kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi performance walionayo Inonga Baka, yani unaona kabisa ni mchezaji ambaye roho yake haipo tena Tanzania.
Sawa, Inonga Baka nakuelewa. Kwa nini Che Malone?
Ukiangalia ni mchezaji ambaye tayari yani kiwango chake badala ya kukua kina flop. Kwa hiyo
Haiwezi kuwa ni tatizo ambalo limetokana na wachezaji waliopo kwenye kikosi ndio maana wanapelekea anaonekana na yeye ni wa kawaida, kwa sababu hata uwe bora kiasi gani usipokutana na watu ambao wanaweza ka compliment ule uwezo wako, hakuna kitu unaweza kukifanya.
kwa ujio wa kocha Juma Mgunda nampa mechi 3 kumuassess kwamba atabakia au kuondoka. Yani na
Kocha anayetakiwa kuja Simba, kocha atakayekuwa anawasikiliza viongozi wanachotaka, kocha atakayekuwa anataka kutimiziwa na viongozi kile anachotaka.
kuna vitu atasikiliza viongozi ambavyo havihusiani na ufundi kwenye timu. Kuna vitu vingine yeye ndo anatakiwa kusikilizwa na nani? Na viongozi.
Kwa nature ya soka la Tanzania, nature ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports, wanahitaji mwalimu wa aina gani? Kulingana na viongozi waliopo kwenye uongozi wa Simba, wanamhitaji mwalimu wa aina gani?
Mwalimu wanayemhitaji ni yule mwalimu ambaye kwanza anatakiwa awe ni mvumilivu. Kitu cha kwanza ni mvumilivu, kwa sababu kitu cha kwanza ukija Simba Sports Club ni tayari timu ambayo imeshatengeneza jina. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi wanapitia kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo kocha huwezi ukaja moja kwa moja na timu ikainuka kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna kitu unatakiwa uvumilie kwamba kuna muda utamweka mchezaji huyu hatakupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo kocha awe mvumilivu na uongozi huo wavumilivu pia na mashabiki pia kwa pamoja. Kwa hiyo hiki ni kipindi kigumu sana ambapo Simba kwa ujumla wanatakiwa wavumiliane, wasapotiane ili kutengeneza kitu ambacho kitakuja kuwafanya wawe bora katika siku za mbele.
Kocha anayetakiwa kuja kikosi cha Simba aje wakati huu, aje mwisho wa msimu, yani kwa maana kwenye pre-season inayokuja, au aje wakati huu ambao ligi hii inaelekea ukingoni.
Kwangu mimi kama ningelikuwa ni kiongozi wa Simba, ningeanza kufanya process za kocha kwa sasa hivi, kwa maana kocha akishafika anakuja kuanza kufanya assessment ya kikosi kizima, ajue kwamba ni mchezaji gani namhitaji, ni mchezaji gani simhitaji, na wanatakiwa.
Ishia hapo, mimi nimekuelewa. Tulikuwa kwenye ni nani, kwa maana ni nani anayepaswa kuja kuwa kocha successor wa Abdelhak Benchikha ambaye ameondoka na kurejea kwao nchini Algeria. Mimi ni Usama Hamisi Usama, nilikuwa na Yusuf Ramadhani Mpuma tukiangalia ni nani ambaye anapaswa kuja kuwa kocha wa timu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports.